Na sasa tuelekee kule Homa Bay ambako wafanyibiashara wa samaki mjini humo wamepunguza hasara baada ya kuhamia soko lenye vyumba vya baridi vinavyowasaidia kuhifadhi samaki kwa muda mrefu. Hata hivyo, wanaitaka serikali kutatua tatizo la kukatika kwa umeme ambalo linaweza kuathiri uhifadhi huo. George Oduor anatueleza zaidi.
Hili ni soko la kisasa lililojengwa na serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Homa Bay. Wafanyabiashara wa samaki wanasema wamenufaika zaidi kutokana na mradi huu, mojawapo ikiwemo ni kuwepo kwa sehemu ya kuhifadhi samaki ili kuwapa nafasi ya kuuza samaki hawa wakati mwingine.
Kulingana na wakati wa zamani hatukuwa na pahali pa kuhifadhi samaki, tulikuwa tunahifadhi kwa manyumba na manyumba hakuna stima, inakubidi utafute mahali kuna stima ndio uweke samaki, na hiyo ilikuwa inaleta uharibifu na hasara mingi sana. Venye tulikuwa tunanunua ice kwa block, tulikuwa tunanunua kwa bei kali sana. Unaweza pata block kidogo wanauza na 50, na hiyo 50 haiwezi tosha samaki gunia 10, kama uko na 10 ama uko na samaki mingi sana haiwezi tosha.
Stima saa zingine inapotea na ikipotea samaki inaharibika. Sasa tunataka stima ikiwe, kama stima iko tunachukua tunapata samaki iko sawa.
Samaki siku hizi inakuwa fresh, inakuwa mzuri. Ubaya ni kitu kimoja tu, gavana anasaidia sisi. Kama tungetufungulia hii njia ili makastoma zikuje zinunue samaki, ingekuwa sawa. Soko na ni sawa, maji iko.
Hii cold room sasa hichi inaweza beba more than 10 tons. Kwa samaki inaweza beba 10 tons. Sasa ukicompare na hii penye tulikuwa huko hatukuwa tunaweza beba hata 2 tons. Na hiyo ilikuwa changamoto sana kwetu kama watu wa biashara. Sasa hii inaweza beba 10 tons. Hata saa hii samaki kibaki, kesho tunaweza iuza ikiwa sawa.
Customer wetu akileta samaki hakuna mambo mingi ya samaki yake saa zingine imeharibika ama samaki yake imepotea, lakini saa hii akifika asubuhi customer amefuata kama samaki yake iko sawa.
Sa generator ingekuwa ile kubwa inasaidia kama stima ikienda inapita. Pa samaki tuna charge kwa besheni tuna charge 50 shillings, kwa per crate 100 shillings. Unapata mtu amekuja na 30. Sasa samaki moja ni shilingi 10.
Ni matumaini ya wafanyabiashara hawa kwamba serikali itasikiliza malalamishi yao na kutatua matatizo wanayoyapitia. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Oduor.